Kwa sababu umeokoka unaweza kutoka hapo.
Yes.
Na ndio maana sikiliza, Ijumaa nilifundisha hivi, ukiona mtu yeyote bado yupo kwenye laana, ni mambo haya mawili. La kwanza, ametaka mwenyewe. Sema ametaka mwenyewe.
Ametaka mwenyewe.
Sema ametaka mwenyewe.
Ametaka mwenyewe.
Sema ametaka mwenyewe.
Ametaka mwenyewe.
Yaani ni maamuzi yake.
Yes.
Sema maamuzi.
Maamuzi.
Na kama sio maamuzi, ni uzembe wake.
Yes.
Sema uzembe.
Uzembe.
Sema tena uzembe.
Uzembe.
Sema tena uzembe.
Uzembe.
Lakini nikuhakikishie ya kwamba wewe hautakiwi kuwa kwenye laana tena.
Yes.
Kwa sababu tu umempa Yesu maisha yako.
Amina.
Yesu anakaa ndani yako.
Yes.
Lakini hatusemi hakuna laana. Laana zipo na zinafanya kazi. Sasa mbaya zaidi, laana zinafanya kazi mpaka kwa watu waliookoka. Leo hii Roho Bwana akufungulie macho yako. Macho yako yatiwe nuru.
Yes. Ndio.
Ujue nini mapenzi ya Mungu kwako na uenende sawa sawa na mapenzi yake.
Yes. Amina.
Shout say amen.
Amen.
Sema tena amen. Na tunaposema kwenye familia kuna laana au kwenye familia kuna baraka. Sikia, kuna laana na nini na baraka. Kwamba familia hii imebarikiwa, lakini familia hii ina laana. Nitakuonyesha laana jinsi zilivyo na baraka jinsi zilivyo, ili utambue wewe unatembea kwenye laana au kwenye baraka. Lakini Mungu ameshasema hivi, sisi tuliookoka hatutakiwi kuwa na laana, labda kwa mzembe tu, na uzembe unarekebishika.
Amina.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini Mungu ameshasema kama Yesu ameingia ndani yako amekupa uwezo. Huo uwezo utumie kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Nasema huo uwezo utumie kwa jina
La Yesu.
Nahitaji wasomaji kama wawili wanisomee haraka haraka ili nipate maana kamili. Sema amina. Mtu wa kwanza nisomee Ezekieli 18 na mstari wa 18. Hutaki kufuatwa na roho za ukoo za familia zile. Na tunaposema, labda nifafanue kidogo, tunaposema roho za ukoo au laana ya familia, kwa mfano ni huu hapa. Angalia kwenye ukoo wenu watu wanne au wawili wanaumwa kansa. Kansa hiyo. Mmoja alioa kwa kansa au kwa pumu au kwa ugonjwa fulani. Ule ugonjwa hautakaa uondoke, unatembea. Au kwenye ukoo wako baba yako alikuwa na wake watatu au wawili, uwe na uhakika hiyo roho inazunguka. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Mimi nao shuhuda pale kwetu kwa juu tu kidogo. Kuna mzee mmoja alikuwa na wake wawili. Wake wawili. Alafu nimekuja kushangaa na mwanae naye hana hela. Na yeye kaoa tena mke wa pili. Lakini aliponiambia nimeoa, hata sikushangaa kwa sababu najua baba yake ana wake hao. Yaani hata ufanyeje, hata ukwepe vipi, utajikuta wewe umetumbukia dumbwi mle mle. Leo hii Roho Bwana akufungue macho kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amina.
Unashangaa kwenye ukoo wenu, bibi yako anakunywa pombe, baba yako anakunywa pombe, mjomba anakunywa. Yaani hata ukilewa unatembea hivi, hawashangai. Ila wanasema hivi, jamani, huyu msogezeni asitutie aibu, msogezeni tena taratibu, kimya kimya tu mwanangu, twende huku, twende huku. Alafu anamwambia wewe ushazidiwa, unajua ushazidiwa. Ushazidiwa wewe, twende huku. Tena yani safi tu. Sema tena amen.
Amina.
Sikiliza, siku moja niko pale Wanga Pugu pale Kajugeni pale, napata soda kidogo, nikaona kijana mmoja halafu ana mtoto mdogo tu kama miaka 4 hivi, no mitatu hivi, anaweka bia kwenye kisoda anampatia, kwenye kisoda anampa, halafu anamwambia Mtoto anakuja anasema, sema amina. Ni kwa sababu baba yake mwenyewe anapiga maji na mtoto atakayezaliwa atapiga maji.
Yes. Ndio. Ndio.
Hizo ni roho zinazotoka kwenye familia.
Yes.
Na ukimuuliza huyo kijana anayempa mwanaye kwenye kisoda, ukimuuliza baba yako vipi, mjomba wako vipi, atakwambia yeye alikuwa anapiga keti 5. Ndio maana imetoka kwenye familia.
Yes.
Lakini tunapookoka, nataka nikwambie wokovu unakupa rasilimali za kutoka kwenye roho za ukoo kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Yes.
Nyosha mkono wako, sema, "Ee Bwana Yesu, ninakataa kuwa mzembe.
Ee Bwana Yesu, ninakataa kuwa mzembe.
Ninakataa kuwa mzembe kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mzembe. Kwa jina la Yesu.
Ninao wokovu.
Ninao wokovu.
Wokovu nivushe kwa jina la Yesu.
Na wokovu nivushe. Kwa jina la Yesu.
Watoto wote wa kike wamezalia nyumbani. Hata sikia, dada yake alipozaliwa nyumbani, anayemfuata sema mimi hii aibu sileti nyumbani. Anamwambia dada yake, hii aibu hii nyumbani mimi nafunga ndoa. Lakini hajui tu. Hata dada yake mwenyewe hakupenda. Alijikuta kwake. Na inakuwa siku moja tu tayari mtoto. Kwa sababu ipo kule. Anambia dada, umefanya nini dada sasa wewe? Umefanya nini sasa? Yaani mimi wazazi wangu mimi sitawaamsha. Subiri mwezi mmoja tu. Utashangaa, Mungu wangu. Nilimwambia dada hapana, kule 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 kule. Ndio maana sikiliza, nisikilize nikwambie. Leo hii Roho wa Bwana akufungue macho uone ni nini cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu nisome Ezekiel anasemaje?
Tutasoma Ezekieli 18 na mstari wa 18. Kwa habari za yule baba yake,
Angalia, anasema kwa habari za yule baba yake,
kwa sababu alionea,
kwa sababu alionea, aliwaonea
aliwaonea watu kwa ukali mwingi
watu kwa ukali mwingi huyo baba.
na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu,
Na kumnyang'anya ndugu yake mali yake. Soma haraka haraka mtu wa Mungu.
na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake.
Angalia, na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake.
Tazama, atakufa katika uovu wake.
Tazama, atakufa katika uovu wake.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mnasema,
kwani yule mwana auchukuaye uovu wa baba yake?
kwa nini mtoto asiuchukue uovu wa baba yake?
Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki,
Mungu anasema hapana, mimi Mungu nasema yule mwana atakapofanya yaliyo halali mbele zangu
na kuzishika amri zangu na kutenda,
na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi.
hakika ataishi. Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa.
ndiyo itakayokufa. Kufa.
Endelea mtu wa Mungu haraka.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatachukua uovu wa mwanaye.
wala baba hatachukua uovu wa nani?
Wa mwanaye.
Wa mwanae.
Haki yake ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu.
utakuwa juu yake.
Kwa nini leo alichofanya baba unafanya?
Yes.
Tabia za mfanano. Unaweza kuona mwanao karata zake ni kama za baba yako, unasema yani huyu kama mjomba, huyu kama mjomba, hivi hivi mtoto wako. Sasa Mungu amesema no, hapana. Ndio hiyo anasema Mungu atabatiliza uovu wa nani? Wa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha ngapi? Ndio maana kuna kuvunja hiyo laana. Kwa sababu unaposema mpaka kizazi cha nne kiishi ni miaka 400. Cha kwanza 100, cha pili 100, cha tatu 100, cha nne 100. Lakini pia uwe na uhakika hizo roho zipo zinafanya kazi. Mfano mzuri kwa habari ya kiroho. Angalia hii roho inavyoambukiza, hii imani inavyoambukiza. Naombeni tena watu watatu, wamama watatu. Wamama watatu njoni hapa. Nataka nifundishe vizuri uweze kunielewa vizuri. Hata baba kijana njoo. Kimbieni pesa hapa, msiogope. Ni fundisho tusema amina.
Tena amen. Natamani kuona watu wakielewa. Bado mmoja au watatu. Baba seka. Nisomee Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Tuanze na hawa.
Petro wa kwanza, Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili. Tuanze kwanza hawa. Angalia, sikiza kwa makini sana ili uelewe. Itakusaidia. Nisomee
Timotheo wa pili ngapi?
1:5. Sikiliza vizuri.
Timotheo wa pili 1:5. Nitasoma.
Hebu sikiliza.
Nikikumbuka imani ulio nayo.
Angalia, Paulo anamwambia huyu hapa. Nikikumbuka imani. No, hamwambii huyu, anamwambia huyu hapa, huyu binti. Binti wewe, nikikumbuka imani ulionayo
isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi,
isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi hapa. Huyu anaitwa Lois. Jina lako Lois. Leo tu.
Na katika mama yako Eunike,
Na kwa mama yako Eunike.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Na sadiki na wewe unayo. Nini hiyo?
Imani.
Nini hiyo? Imani isiyo na nini? Ni imani gani isiyo na unafiki? Isiyo na ni imani nzuri. Sema amina. Yaani huyu Paulo anamwambia huyu binti, binti asiye, umepata bahati sana. Kwa nini? Yaani nikikumbuka imani ulionayo ilianza kwanza kwa bibi yako huyu, ikaja kwa mama yako huyu, na wewe pia unayo ile imani nzuri. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina. Ndio utashangaa sasa, kumbe imani inaambukizwa, tabia inaambukizwa.
Yes.
Imani njema ilianza kwa bibi, ikatoka kwa bibi ikaenda kwa mwanae, huyu naye pia akaambukiza kwa mwanae, huyu naye pia anatakiwa amwambukize atakayekuja.
Yes. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbe zinaambukizwa, na hii ni imani njema. Ndio maana sikiliza, sikiliza, wamama ni rahisi sana watoto wako kukopi maisha yako.
Yes.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ni rahisi sana imani kutoka kwako kwenda kwa mtoto. Hujawahi kuona katoto kakike kadogo tu kamejipaka lipstick mpaka huko? Unafikiri kamuona nani?
Mama.
Kamuona mama. Sema tena amen. Sema tena amina. Imani. Hey. Na ndio maana sasa ukitambua kwamba umezaliwa kwenye familia ya aina fulani yenye karata fulani, tabia fulani, unatakiwa uanze kuwa macho, uanze kuchukua hatua. Ndio maana kuna vingine utapambana. Utapambana. Unashangaa kijana baba yake alikuwa na wake wawili watatu. Kijana anasema mimi ndo nioe peke yako, hakuna mwingine. Ni kweli kabisa, lakini ile asili, ile mila ya asili inamvuta, inamsogeza, inampeleka, anajitahidi kujikaza, anajitahidi, ameshaoa lakini bado. Ndio maana usiseme kwamba mtu akiwa mzinzi kwa sababu hajaoa. Hapana. Sema amen. Sema tena amen. Na wala usiseme, oh, mume wangu siku hizi wewe nakuona umebadilika. Hajabadilika. Kilichokuwa ndani yake ndio kimetokezea nje, kilikuwepo. Leo hii Roho wa Bwana atakiondoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Atakiondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Hebu angalia jinsi ambavyo ilitoka kwa bibi, ikaenda kwa mama, ikaenda kwa mtoto. Vile vile kuna ugonjwa anaweza kaa nao mama yako, ikaenda kwa mwanae, ikaenda kwa mwingine, vivyo hivyo.
Yes. Ndio.
Lakini Mungu amekataa, amesema hapana. Sema amina. Na mimi nasema hapana kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Angalia, tumeangalia upande wa Lois, Eunike na huyo binti. Hebu nisomee tena kitabu hicho cha Petro. Hebu angalia Petro anavyosema. Petro wa kwanza 1:18. Hebu angalia, tumwangalie baba huyu. Sema tena amen. Nikisema baba namaanisha baba yako. Tumwangalie baba yako. Wewe jiangalie tu baba yako. Yaani mfano mzuri, kama baba yako alikuwa na wake wawili watatu, wanne. Kilichofanya aongeze wa pili kinaweza kuja kwako. Lakini unapokuwa umeokoka tayari una rasilimali ya wokovu inakwambia Unakataa, unapinga. Sema tena amina. Kwa sababu tu umeokoka. Hebu nisome, anasemaje Petro wa kwanza?
Nitasoma Petro wa kwanza 1:18.
Hebu sikiliza hiyo andiko anasema.
Nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Nanyi mwafahamu ya kwamba mlikombolewa. Yaani huo wokovu unaitwa umekombolewa. Sema tena amen.
Amen.
Umefanyaje?
Umekombolewa.
Umefanyaje?
Umekombolewa.
Unaitwa umekombolewa. Tena anasema umekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Pamoja na kuwa umekombolewa, kile kilichokomboa kipo, hakiharibiki mwanangu. Sema tena amina. Endelea. Anasemaje? Sikiliza.
Kwa fedha au dhahabu,
Sio kwa fedha au dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu
mpate kutoka katika mwenendo wenu
usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
usiofaa mlioupokea kwa baba kwa baba Hey.
Zenu. Zenu.
Mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Ndio maana ukipimwa damu yako ni ya baba yako. Kweli sio kweli? Eh? Kwa hiyo kuna hatari sana na wewe. Kama baba alikuwa na wake 6, wana na wewe. Kama uamini, nenda kama angalie Daudi. Daudi alikuwa na wake wengi mpaka wanagombania na mwanaye. Angalia Sulemani, yeye ndio bala kabisa. Wanawake wangapi? Wanawake 700 na masuria ngapi? Jamani, ubaba huyu. Eh? Yaani mpaka wengine Sulemani anawaona, ana approach anasema, oho, mimi mbona tayari wa kwako umesahau? Mimi mbona mimi wa kwako siku nyingi tu. Anasema wewe, hivi kumbe wa kwangu? Maana ni wengi. Sema amina kwa Bwana. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, ninakataa.
Bwana Yesu, ninakataa.
Ninakataa. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana lazima utambue, utoke. Usipotoka hiyo roho itakung'ang'ania. Kama uamini, nenda kamuulize Ibrahimu. Maandiko yanasema Ibrahimu alipomuoa Sara, maandiko yanasema mtoto aligoma kuzaliwa akachepuka. Kweli sio kweli?
Yes.
Hawajachepuka? Eh? Alichepuka mwanangu. Unaona? Kumbe zile roho zile kwa Tera kule, Tera baba yake zilikuwa zinamfuata. Kumfuata. Na ndio maana unapookoka unatakiwa pia ubadilishe jina. Nenda kamuulize Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abraham. Baadaye akapewa jina jingine, akaitwa nani? Ibrahimu. Majina pia ni ya muhimu sana kutambua. Hata huyo Sara alikuwa anaitwa nani? Sarai. Alafu akapewa jina gani? Akapewa jina Sara. Imradi tu wanakata ile network. Hebu jiulize, una kitu gani cha kwenu kwenye familia kinakufuatilia? Tabia mfanano zinafanana na kaka yako vile vile, njia aliyopita na wewe unaenda mule mule, ni kama mule mule, yani unajikuta tu, sio kwamba unataka, no, ni kama mtu aliyefungwa nira. Ukifungwa nira mwanangu, yani wanavuta kamba tu, unajikuta umeenda huko huko, umeenda. Jamani, mimi siendi huko, ndio naenda sasa. Jamani, siendi huko, ndio naenda huko huko. Nyosha mkono, sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninatangaza ukombozi wa familia yangu katika jina la Yesu. Wengine umezaa watoto, unashangaa babu yako anamtaka. Anataka mjukuu. Mjukuu anamtaka. Amtumie mjukuu, amfundishe. Lazima wewe una nafasi ya kukataa, ya kupinga. Nafasi unayo kabisa. Ndio maana unafanya nini baada ya kutambua kwamba unao uwezo wa kutoka au kuwatoa ndugu zako kwenye laana ya ukoo? Leo hii utapata muda wa kuomba kwa hasira. Walio na hasira watatoka. Sema amina kwa Bwana. Wangapi mmekuja na picha? Mmefanikiwa na picha? Picha. Unaona mambo hayo? Uko vizuri. Picha.
Au chochote kile tu ambacho kinaweza wakilisha familia kuja nacho. Yeah. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana wewe unao uwezo wa kumvusha mtu wa familia yako. Lakini angalia, anasema mpate kutoka kwenye zile asili za baba zenu, mtoke, mpate kutoka. Sema mimi ni mzao mteule.
Mimi ni mzao mteule.
Sema tena, mimi ni mzao mteule.
Mimi ni mzao mteule.
Ehe, endelea.
Ukuhani wa kifalme,
Anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhila zake
mpate kuzitangaza fadhila zake.
yeye aliyewaita mtoke gizani.
Angalia, anasema yeye aliyewaita mtoke wapi?
Gizani.
Mtoke wapi?
Gizani.
Mwambie mwenzako Yesu amekuita utoke gizani. Mwambie tena amekuita utoke gizani.
Amekuita utoke gizani.
Mwambie tena amekuita utoke gizani.
Amekuita utoke gizani.
Amekuita utoke kule.
Amekuita utoke kule.
Yaani hapa kila mmoja anajua kabisa kuna yake iko hivi, iko hivi. Kuna matokeo haya, kuna haya. Si kweli, kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unaposema utoke gizani, wanasema kama baba yako ana wake watatu na wewe umeoa, unashangaa kuna siku macho 100, macho 100 tu. Anza kukataa, sema amina. Anza kusema natoka mimi kule. Mimi sitakuwa kama baba. Sema amen. Sitakuwa kama baba. Na wengine mmechukua majina ya baba zenu ndio kabisa. Mwingine mmechukua jina la babu yako. Hey, mwanzo nilipewa jina la babu yangu nikalikataa nilipokuwa mkubwa. Sema amina. Babu yangu anaitwa Keyeba, yani Akeyembe tu. Nikasema no, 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 no. Hapana. Sema tena amen. Lazima unapokuwa mkubwa, hey, unapotambua jambo chukua hatua ndugu. Sema tena amina. Na wengine umeokoka ili wewe, anasema utie nuru kwenye familia yako, uweke mwangaza. Ninatangaza hiyo nguvu ya nuru iwe juu yako, uipeleke familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina. Ndio maana sikiliza, kuna wengine hapa, wewe wokovu wako, wewe ni wa kwanza kupata wokovu kwenye familia. Wangapi mko hapo wa namna hiyo? Yaani wewe ni wa kwanza kupata wokovu kwenye familia yako. Nyosha mkono. Ona mambo hapo. Sasa sikiliza. Kama wewe ni wa kwanza, wewe ili andiko la kufaa, anasemaje? Mstari sana. Unachelewesha. Unatakiwa kuwa beka kwa bega.
Bali nyinyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, angalia, taifa takatifu, watu wa miliki.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
Wewe ni mmiliki,
mpate kuzitangaza fadhila zake
uzitangaze fadhila zake.
yeye aliyewaita mtoke gizani
Yeye aliyekuita utoke gizani, kule kwenye mizimu, kule kwenye mizimu ya kwenu, kule kwenye matambiko, kule kwenye zile tabia, utoke.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Sasa kuna mwingine umetoka, umepata neema ya wokovu, bado umo, mguu mmoja huku mwingine huku. Ona mambo haya. Ndugu, utachanika. Utachanika, utapiga msamba hapo, utachanika ndugu. Weka mguu mmoja huku au huku. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Anasema upate kutoka. Na mimi natangaza leo utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe neema kutoka katika jina la Yesu. Ni kitu gani kimekushikilia? Ninatangaza pokea neema ya kutoka. Utoke mbio. Kwa nini unakubali kukaa huko wakati hauko huko? Mungu amekataa. Amekataa. Umetenganishwa. Kubali kuhama kabisa. Anasema uwe nuru. Nuru iangaze gizani. Ndio maana giza linapokuwa kubwa ndipo nuru inaangaza zaidi. Kweli sio kweli? Ndio. Usiseme oh, unajua mchungaji, uwe baraka kwao kwa jina la Yesu. Ninasema uwe baraka kwao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo umeanza kutambua kwamba kwetu Kweli kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Kuna tabia hii inakufuatilia kama ya baba yako, kama ya mama yako, kama ya bibi yako, kama ya shangazi yako, inakufuatilia. Sema tena amen. Lazima kama umeanza kutambua, unatakiwa kushughulikia. Sema amen. Kama umetambua tatizo ni jina, jina nalo ni tatizo, unajua jina. Sisi ambao tunaombea watu tunajua. Wanasema kabisa, mchungaji, huyu mimi ni bibi yake, ana jina langu huyu. Amebeba jina langu. Na jina ni utambulisho wa mtu. Sema amina. Nishawailetewa kesi na mama mmoja. Ukweni wanamuita, kwao wanamuita. Yaani anataka kujifungua, sasa ukweni wanamtaka aitwe hivyo. Na kwao tena wanamtaka. Vuta ni kuvuta. Kumbe wanataka akijifungua tu apewe jina la upande wao. Ndio maana unakuta ukipata mtoto tu unasikia simu. Alo, umempa jina gani? Umempa jina gani nakuuliza? Mpe jina langu. Mpe jina langu hilo. Sema mpe jina langu. Unaona? Kwa nini nikupe? Sio vibaya. Sema tena amen. Sio nini? Sio vibaya, lakini sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna madhara. Lazima uangalie. Na ndio maana unakuta kwenye familia nyingine wote ni wasomi, nyingine wote hawajasoma. Unaona mambo haya? Majina yanatesa watu. Majina yanaumiza watu. Kuna mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Yakobo tafsiri yake ni tapeli mwanangu. Yakobo huyu alimtapeli mwenzake. Kweli sio kweli? Angalia maandiko yanasema siku moja akakutana na malaika. Anambia malaika, leo usiponibariki sikuachii. Huyu jamaa ana historia huyu, ana matukio kweli kweli. Akamkamata malaika. Nyereka, maandiko yanasema nyereka hii mwanangu. Ni maandiko. Nenda kasome. Wakati ameng'ang'ana naye kuna karibia kupambazuka. Maandiko yanasema malaika akamuuliza, wewe hakika umeshindana na Mungu. Baraka tu. Jina lako nani? Huku malaika amekabwa kabali mwanangu. Sema amina. Na anataka tu baraka. Nibariki mimi. Hapa sikuachii usipotamka baraka. Haachii mtu leo hapa. Jamaa akasema, aisi wewe ni mtu wa tofauti. Jina lako nani? Akamwambia Yakobo. Akasema, aha, Yakobo. Ndio maana akamwambia kuanzia leo wewe si Yakobo. Utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Yaani aliyebarikiwa. Sema amen.
Amina.
Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Angalia kilichotokea baada ya kutamkiwa baraka.
Yes.
Maandiko yanasema malaika akaondoka.
Ndio.
Yakobo naye maandiko yanasema aliteguliwa panapo uvungu. Ndugu, panapo uvungu unapajua? Aliteguliwa mwanangu. Na alipoteguliwa, maandiko yanasema wakati malaika ameondoka, anatembea, anachechemea. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Yuko namna hii. Lakini anachechemea moyoni mwake anafurahi, ametamkiwa baraka, anakwenda kubarikiwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Sikia nikwambie, kuna mtu yuko hapa, umekutana na Yesu lakini unachechemea.
Yes. Yes.
Maisha hayaeleweki.
Ndio.
Yesu yuko ndani yako.
Yes.
Nataka nikwambie, unachechemea lakini baraka iko ndani yako.
Ndio. Amina.
Baraka iko ndani yako.
Amina, amina.
Nasema baraka iko ndani yako.
Yes.
Yakanosa makandea.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Angalia Na encounter na Mungu mwanangu, nilikuwa na mazungumzo na Mungu.
Yes.
Wewe niache hapa na furaha.
Ndio.
Una furaha wakati una hali hiyo, una hali mbaya. Ndio maana kuna mtu Yesu yuko ndani yako, una amani kama yote, lakini chakula ni kidogo.
Amina.
Nataka nikwambie, sikiliza, yajayo
Yes. Ndio. Amina.
Yakobo anachechemea, anachechemea, yaani mwili unachechemea, roho yake ni bouncer, roho yake ina nguvu, roho yake ina uwezo.
Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Nataka nikwambie, ni sasa hivi tu unachechemea, unatembea chechemea, lakini kesho yako
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
sikiliza nikwambie, ni leo tu unachechemea, ni miezi hii tu unachechemea, lakini kesho sema amina kwa Bwana.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Baba, ndio Baba.
Sikiliza, ni leo tu wanakuona haufai, ni leo tu wanakuona kama haueleweki, hauna mbele wala nyuma.
Ndio Baba. Yes. Ndio.
Waambie, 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 subiri baadaye kidogo. Waambie subiri baadaye kidogo.
Amina.
Hey. Ay. Sikiliza, kuna mtu uko hapa unajiuliza maswali, mbona Yesu ni naye?
Yes. Ndio.
Mbona napitia haya?
Ndio.
Mbona nimeomba sana?
Yes.
Mbona napitia haya?
Ndio Baba.
Sikiliza nikwambie, na mimi nakuuliza swali, mbona ndani yako na amani?
Ndio. Yes. Amina.
Mbona amani inakuja na kuondoka?
Ndio.
Amani inakuja na kuondoka. Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu unachechemea kama Yakobo. Alikuwa amezulumu baraka ya Esau, akakimbilia kwa mjomba wake Labani.
Yes.
Sasa wakati anarudi amefanikiwa, maandiko anasema akagawa mifugo makundi makundi, akatanguliza kundi la kwanza, akatanguliza kundi la pili, akatanguliza kundi la tatu, huku moyoni akisema kama ndugu yangu Sauli atashambulia kundi la kwanza, nitaokoa kundi la pili na la tatu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini sikiliza, alipokutana na malaika wakapigana mieleka, akabarikiwa kama Israeli.
Yes. Ndio. Ndio.
Alipokutana na Esau, maandiko yanasema hakumwona kama Yakobo tena, alimwona kama aliyebarikiwa.
Yes. Aha. Amina.
Sema amina.
Amina. Amina.
Hey, sikiliza, sikiliza. Kuna watu wanakuona leo.
Yes.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Hata wale waliokukataa, waliokuchukia, siku wakikuona hawatakuona wewe, watauona mbaraka.
Ndio. Yes. Amina. Amina.
Ay. Hey, sikiliza, badala ya kukasirika, ya kukumbuka yale mabaya, wataona kicheko ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ay.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Wataona kicheko, sema amen.
Amina.
Sikiliza, usiogope wewe unayeona umekataliwa, wewe unayeona huna kitu.
Amen. Ndio.
Ni leo tu ndio huna kitu.
Yes.
Wakati huna kitu, wakati huthaminiki, wakati huonekani, nataka nikwambie uko depo, uko unatengenezwa, uko unaandaliwa, uko unaaminishwa, uko unasafishwa.
Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amina. Yes.
Sema amina kwa Bwana. Nataka nikwambie, laana inasababisha wewe usimkumbuke Mungu. Wakati wenzako Jumapili asubuhi wako busy na kujiandaa kwenda kanisani, lakini Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Asubuhi tunasema mchungaji, ni mimi hapa, kwani ni mbali basi? Yuko hapa hapa. Sema tena amen. Yaani hata ikitokea ameomba, anaingia kwanza kwenye neti. Anasema Baba, katika jina, usingizi huo umempeleka. Akiamka asubuhi anasema amen. Ndio ameisha maombi. Sema tena amen. Huombi tena. Mambo ya kiroho yamekamata. Sema amen. Na shetani atakuletea sababu za msingi sana. Mpaka unasema jamani, Mungu ni shahidi. Nilitaka kwenda kanisani, sasa imekuja hivi. Mimi ningefanyaje? Sikia, hilo hakuna ushahidi. Hakuna sababu. Maandiko yanasema ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Anasema ni njaa, ni mauti, ni pesa. Hakuna chochote kinachoweza kutenga wewe na upendo wa Mungu. Hakipo.
Amen.
Muulize mwenzako, ukiumwa unaenda kazini? Huendi kazini. Ndio maana anasema nira ya shetani ni ngumu, nira ya Yesu ni laini. Unalazimishwa kwenda hospitalini. Unaenda hospitalini. Tena hospitalini kwenyewe kwa sababu mfuko wako umetoboka. Ndio maana huwezi kumwambia labda umeandikiwa dozi 100,000. Huwezi sema nipunguzie. Sio kuna mtu hospitali anasema nipunguzie bei, hakuna. Umepima vipimo 100,000 haipungui. Kweli sio kweli? Nyosha mkono sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema tena ee Bwana Yesu.
Ee Bwana.
Kibali ni mtaji wa kiroho. Laana inaondoa kibali. Yaani hukubaliki tena kwa sababu ya laana, kwa sababu ya hizo roho za ukoo. Kibali kinaondoka kabisa. Wakati wenzako wanachaguliwa, wewe huchaguliwi. Hebu angalia, mnaweza itwa watu 100, watu 10 wakataliwa, na wewe umo. Na wewe umo mwanangu, katika watu 10. Au waitwa watu 10, wewe tu ndio ukataliwa. Laana inaleta kukataliwa. Yaani kila ukiongea jambo halikubaliki hata kama ni jema. Kibali kimeondolewa. Mpaka unasema jamani, kama ni dada ndo kabisa unajiangalia kwenye kioo, unapendeza, unang'aa, uko vizuri, mpaka uko peke yako kwenye kioo unajiangalia, hivi na kasoro gani? Mimi na kasoro gani? Unazunguka unajiangalia, kibali hakuna. Kimeondoka, kimechukuliwa. Utapaka CT lotion hamna. Utapaka sijui nini. Secret White hamna. Sema tena amina. Leo hii kibali cha Bwana kiwe juu yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Kibali. Kuna sikia wenye vibali akienda tu mahali wanaanza kutabasamu. Yaani kama hivi akitokea tu wanaanza kucheka. Wote meno nje. Akitokea mtu na kibali, unaona? Ameingia. Asiyekubali ameingia. Unaona? Tena wanakonyezana wanasema aya sherehe ameingia nani, wanasema. Nyosha mkono sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Kitu kinakwama kwako. Kushindwa shindwa, unashindwa tu. Yaani kila unachofanya unashindwa. Jamani, umeanza biashara hii imekufa. Umesema labda mimi ya fani yangu sio biashara ya vyakula. Ngoja niuze vipodozi, vimekufa. Siku moja namwombea mtu wa Mbeya, anasema amenunua mchele auze. Ule mchele umeingiwa na wadudu wakubwa wakubwa. Na kabla wadudu ameonja kwanza. Ndio maana usipuuze ndoto, shughulika ndugu. Shughulika na hizo taarifa. Wadudu mchele wote. Ndio Tena jamani. Sema tena amina. Huku kwama tu, kila unachoanza kinaanguka. Mpaka unasema labda mimi sio mfanyabiashara, nitafute tu kazi ya nyumba. Kule kazini nako mizengwe inatokea. Unajikuta una kibali kwa bosi, wanasema tunaona. Kesho tu ukikutana bosi, wewe nani wewe? Umekuja juzi tu. Mizengwe inaanza. Pigwa vita. Watachimba shimo, watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Sema tena, usipate msaidizi. Misaada ikija inaondoka. Laana inafanya ukose msaada. Yaani hakuna anayekusaidia. Unaona kabisa huyu ana nafasi nzuri, anaweza kuvuta kazi akanipatia au akaniunganisha, lakini hafanyi hivyo. Anafanya kwa wengine tu. Hujai kuona hiyo? Ana uwezo kabisa. Siku moja, angalia, dada mmoja akaja nimwombee, akaniambia, mchungaji, muombee mama yangu. Mama yangu, yani huwezi kuamini, alikuwa na nyumba ameuza, duka limekufa, na kila mtu akitaka kumsaidia anapoteza hela au anaumwa. Yaani mfano akitaka kupe 100,000, akwambia kesho nakupa 100,000 kesho, sawa? Kesho saa 2 njoo chukue. Saa 2 ukienda unakuta kuna msiba. Utaomba zile hela 200? Huwezi kuomba zile hela. Ukienda kesho tu mgonjwa, mtoto yuko hoi, anapumulia mipira. Yaani ukitaka kumsaidia tu unapatwa. Unapatwa. Una mambo hayo? Kumbe yale ni matokeo, kuna chanzo cha hayo, cha na kinafanya kazi. Ndio maana kuna wengine mko hapa tayari vinafanya kazi, wengine havijaanza kufanya kazi. Leo hii damu ya Yesu itaingilia kati. Sema amina.
Yes.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Angalia 500. Unafikiri kwa nini? Gari nunua milioni 9 akauza 500,000. 500,000. 500,000. Hebu angalia. Mwingine nyumba kubwa. Yaani kisa milioni 2 tu wataka kuuza bonge la mjengo mwanangu. South watari. Wataka kuuza. Mke na mume wakaja, mchungaji, huwezi kuamini. Zimebaki siku 7 tu. Wamesema tusipolipa milioni 2 wanauza. Na sio kwamba hana vitu vya kuuza. Angalia huyu mtu gari anayo. Ipo gari. Vitu vingine vipo lakini haviuziki. Inayotafutwa ni nyumba. Yaani hata ukimwambia hii simu, kaka, kuna mahali nataka nijigomboe, nipe tu 50,000, atasema ya wizi hiyo. Hiyo ya wizi hiyo. Sitaki ya wizi hiyo. Wakati yake kabisa ataka jikomboe pale. Huamiliki tena, wanazuia, wanafunga milango. Nyosha mkono, sema, Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninapinga leo katika jina la Yesu.
Ninapinga leo katika jina la Yesu.
Ndugu, anza kujiuliza. Utapata muda wa kujiombea, kuomba, kutamka, kufunga. Sema amina kwa Bwana. Alafu Roho Mtakatifu atathibitisha kile utakachokuwa umeomba. Na wengine watatoka vijijini watakuja mjini. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Sema tena amen. Peke yake, sio familia. No. Anasema
Tasoma. Akasema, na alaaniwe Kanaani,
akasema na alaaniwe Kanaani.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Angalia, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu. Hebu angalia jambo hili. Anasema alaaniwe nani? Kanaani. Anasema atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Mtumwa kwa ndugu zake. Hebu angalia jambo hili. Na nani alimtamkia laana? Ni baba yake alimtamkia laana. Na kwa nini alimtamkia laana? Nani alimtamkia laana? Nuhu alimtamkia mwanae laana. Kwa nini alimtamkia laana? Kwa sababu Sema alipomwona baba yake amelewa. Yaani angalia, Kanaani alimwona baba yake amelewa. Halafu Nuhu alipolewa akavua nguo, akawa uchi. Kanaani alipomwona sasa, jamani baba huyu ana akili kweli huyu? Huyu baba huyu. Angalia alichokifanya, akasema, jamani ye, ndugu zangu, nani wale? Shemu na nani? Shemu na nani? Yafet. Akamwambia, jamani njoni muone baba, njoni muone. Nini? Njoni muone bwana, njoni tu. Nini? Njoni muone. Walipotoka sema, aya, usifanye hivyo. Angalia hawa jamaa, Shem na nani? Na Yafet. Wakachukua jamii kama shuka au nguo, wakaenda kinyume kinyume, wakamfunika baba yao. Sema amen. Wakamwambia umekosea sana, huyu ni baba. Angalia maandiko anasema Nuhu alipoelevuka kutoka kwenye ulevi wake, maandiko anasema hivyo hivyo. Sema amina. Usiseme mchungaji punguza ukali, hamna, ndio hivyo ilivyoandikwa. Akasema hivi, alaaniwe nani? Jamani, Kiswahili hatusomi. Alaaniwe nani? Kanaani. Halafu anasema atakuwa mtumishi wa nani? Wa ndugu zake. Ndio maana hayo duniani kuna mataifa kama matatu, si ndio? Asia, Ulaya na wapi? Afrika. Sasa maana yake Kanaani ni kama Afrika. Ona mambo mataifa. Angalia, anasema kwamba atakuwa mtumishi wa ndugu zake. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Siishi muongo. Huishi bila yeye. Bila yeye huishi kweli? Au utakutana tu mafuta kwenye wa nini? Wa chupa. Huishi kabisa. Hata umpende vipi, siku akifa. Sasa siku hiyo tukumbushe bwana, ulisema bila yeye huishi, kwa hiyo mnaondoka wote, kaburi hilo hapo. Sema amina. Si ulisema uishi bila yeye? Sasa mwenzako ametangulia, ameondoka, na wewe sasa mfuate. Kwa hiyo anakuita sasa, rusha udongo. Ulisema unaenda. Nitaenda kesho. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kila laana ya binafsi ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila laana ya binafsi ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Zile tabia nilizo nazo ninazipinga, ninazikataa kwa jina la Yesu.
Zile tabia nilizo nazo ninazipinga, ninazikataa kwa jina.
Ndio maana zuia ulimi wako usinene magumu. Kwenye kinywa chako kuna baraka, kuna laana. Maandiko yanasema unatamka nini, unasema nini? Sema tena amen. Sema tena amina. Ninakwenda kumalizia aina nyingine ya laana ni laana ya mahali inaweza kukupata. Mahali. Sema amina. Sema tena amen. Mahali panaweza pakawa kuna laana na wewe umehamia hapo hapo, kumbe kuna laana. Laana ya mahali ya mwanangu. Laana nini? Ya mahali. Kama uamini, angalia kila mahali, kila sehemu wana tabia zao. Siku moja tunaenda wapi? Mikocheni, na mtumishi mmoja kufanya huduma. Akaniambia, mtumishi, unaona hapa unaposikia Mikocheni kwa mabosi tunakaribia. Akasema, kwani hapa ni wapi? Hapa ni Mikocheni ila sio kwa mabosi, hapa ni Uswahilini. Lakini yote ni nini? Mikocheni. Sema amen. Akaniambia, ehe, unaona pale kuanzia pale hivi kwenda hivi ndio kwa mabosi. Yaani kuanzia pale kwenda hivi. Unaona, nikapata kitu, nikajifunza kitu. Kwa hivyo kuna laana ya mahali.
Unaanza kuandama. Kuna mahali ukifika wanaishi maisha ya mfanano. Kweli sio kweli? Nakwambia kweli. Hata ujitahidi vipi, mada umekuja eneo hili, anga hili, na wewe utafanana nao. Laana ya mahali. Hebu nisomee kwa upesi haraka sana, tuingie kwenye prayer. Nisomee kitabu hicho cha Joshua sura ya 6:26. Hebu angalia hili neno linavyosema, halafu mshangae Mungu jinsi alivyo. Soma Joshua haraka. Joshua sura ya 6:26. Nisomee upesi. Karabasata ya Musa. Soma mtumishi, soma.
Joshua 6:26.
26.
Nitasoma. Naye Joshua akawaapisha kiapo wakati huo,
Joshua, angalia huyu Joshua akawaapisha kiapo wakati ule.
akasema,
Akasema, sikiliza,
na alaaniwe mbele za Bwana
na alaaniwe mbele za Bwana
mtu yule atainuka na kujenga tena mji huu
mtu yule atakayeinuka na kuujenga mji huu tena
wa Yeriko.
wa Yeriko.
Ataweka msingi wake
Atakapoweka msingi tu huyo mtu atakayeujenga tena huu mji
kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
atafiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, yaani atakufa.
Tena atayasimamisha malango yake
Akipambana tena asimamishe malango yake,
kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
atafiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Joshua akawaapisha kwa sababu walizuia watu wa Mungu wasiende Kanaani mpaka Mungu alipoingia kati ule ukuta ukaanguka. Na Joshua mtumishi wa Mungu akatamka laana kwenye ule mji. Kwa hiyo yeyote atakayejenga ule ukuta, msingi ukisimama tu, mwanae wa kwanza anadondoka. Akipandisha ukuta, mwanae wa pili anadondoka. Ni laana ya mahali, laana ya sehemu unayoishi. Sema tena amen. Laana nyingine ipo kwenye vitu. Sema vitu. Tumalizie hapo. Kwenye nini? Laana ya vitu. Sema vitu. Wangapi uko hapa unavaa mtumba, unasema grade 1 hiyo? Nyosha mkono. Sio nyoshe tu. Kwa hiyo sio vibaya, sema amina. Unasema ukali huu ukali. Lakini kuna laana ya vitu. Haujui nani alikuwa anavaa hiyo nguo unaoivaa leo. Haujui hicho kiwanja amekuzia nani, alikuwepo nani. Ndio maana tunashauriki, unapohamia kwenye chumba usihamie hivi hivi kimya kimya, mwite Masia tamke neno. Sema tena amina. Kwa sababu hata kiwanja ulichonacho wewe umeuziwa, na yeye aliuziwa, na yeye aliuziwa, na kila anayenunua ana kitu chake anafanya. Sema tena amen. Wewe, sisi wachungaji ndo tunajua mambo. Tunajua kabisa. Mtu mpaka genge kwa mganga. Genge jamani, genge tu, ndizi, parachichi, nini sijui. Kwa mganga, anaenda kwa mganga. Mimi nasema mchungaji, usiseme genge, maandazi je? Na sio tu maandazi, watu wanaroga mpaka masufuria. Yeah. Kwa hiyo laana inaweza kaa kwenye vitu. Ndio maana sio kila ulichonunua ni cha halali. Sasa kwa mfano kama Muhindi, watu wamepiga balo, wamenunua, wameiba balo, wameenda kuuza. Muhindi akasema hii tumeibiwa. Yeyote atakayeuza, atakayenunua, atakayevaa, vipi hapo? Sema amina. Ndio maana lazima utamke neno.
Huo uwezo unao, maandiko nasema. Sema tena amen. Sema tena amina. Lakini ni namna gani unaweza kuvunja hizo laana? Basi jambo la kwanza, tumia damu ya Yesu.
Yes.
Kalamayata. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu unaweza ukaishiriki, unaweza ukaitaja, unaweza ukaitumia. Damu ya Yesu. Kwa nini damu ya Yesu? Damu ya Yesu ndio kiboko cha yote. Sema yote.
Yote.
Sema amina.
Amen.
Damu ya Yesu inavunja kafara zote, inashinda kafara zote. Ndio maana zamani walikuwa ukifanya dhambi unamwambia lete mwana kondoo au lete njiwa. Kama una kondoo, njiwa, wanachinja. Damu ikimwagika inasamehewa. Lakini sio siku hizi. Siku hizi ni mwana kondoo peke yake. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Na hiyo damu ya Yesu inatumiwa kwa imani. Tunaitumia kwa imani. Sema tena amina. Kwa imani. Damu ya Yesu. Ndio maana unaweza shiriki damu ya Yesu ukasema hii ni damu ya Yesu. Lakini ile ni chemikola tu imeombewa, imegeuzwa kuwa damu na inakuwa halisi. Kwa hiyo damu ya Yesu inavunja hayo maagano. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina kwa Bwana. Inavunja nini?
Maagano.
Ndio.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
Mfahamu kwamba si kwa vitu viharibikavyo. Ndiyo. Bali kwa damu ya thamani inayoweza ya mwana-kondoo inayoweza kukukomboa kutoa kule.
kama ya mwana kondoo.
Leo hii ni maombi yangu ikutoe kwa jina la Yesu. Sikiliza, utakapokuwa unaomba, angalia mfano huu. Wewe unajua ni kitu gani ambacho unaona kwamba hiki kwenye familia ni laana. Hiki ni kitu kabisa. Sawa? Kwa mfano labda niseme wewe baba yako alikuwa na wake watatu na wewe umeoa, unahisi kama ndoa haieleweki, ni kama unataka kwenda kule kule kama yule, kama baba vile. Maombi yako utakayoomba, angalia mfano, naweza omba hivi: kwa jina la Yesu Kristo, na iachilia damu ya Yesu. Yale maagano yalifanyika kwa mababu na mabibi ya kwamba tufuate tabia zao, na achilia damu ya Yesu ivunje ile agano. Ninajitenganisha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilipe gharama ya damu zilizomwagwa, zile damu za mbuzi za kuku. Ndio maana unasikia kila mwisho wa mwaka wanakwenda chinja hizo damu. Na ndio maana wanasema hakuna kafara kubwa kubwa kama ya mtoto. Yaani mtoto unayemzaa ndio unamtoa kafara. Hiyo ndio kafara yenye nguvu kuliko zote. Lakini kuku, matapeli, unaona mbuzi. Ndio maana Yesu anasema namtoa mwanao wa pekee, wa pekee. Na ndio maana hiyo ndio kafara inayoharibu zote. Ukitaka Mungu akujaribu kuwa unampenda, angalia Ibrahim akaambiwa mtoe mwanao wa pekee. Wa pekee. Na kweli ndani yake aliazimia kumtoa. Na wakati huo sadaka Isaka ambayo ndio sadaka inamuuliza baba yake, baba, vipi moto tunao, kuni tunazo, sadaka iko wapi? Mwana kondoo yuko wapi? Yaani maana sadaka inazungumza, inaongea. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu. Kwamba ndugu zako basi ndo mtengane kabisa. Hapana. Danieli alikuwa mtumishi wa serikali inayoamini wachawi na mizimu, lakini alitumika. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana damu ya Yesu ipo ikutenganishe, ikutenganishe. Usikubali kunaswa. Lakini jambo lingine ni wokovu. Sema wokovu. Kama hujaokoka leo hii upate neema ya wokovu. Sema amina. Wokovu ndio utakupa sababu wewe kutoka. Sema tena amen. Sema tena amina. Simama kwa miguu yako. Unafanya.